Wasichana ambao wanapenda kurudi shule bado wako katika mazingira ambayo yanaweza kuwapelekea kuingia kwenye vishawishi kwa sababu tu ya umri wao kama vijana balehe, na hiyo inatokana na kukosa elimu ya afya ya uzazi na stadi za maisha na ujinsia. Na tunaona hiyo inaweza ikapelekea, pamoja na kwamba wanarudi shule, wanaweza pia wakajikuta wanaacha shule kwa sababu ya tatizo lile lile, kwa mfano kupata ujauzito tena. Kwa hiyo tukawa tumependekeza kuna umuhimu wa kuhakikisha tunawekeza kwenye elimu ya afya uzazi na stadi za maisha kwa kundi hili ili kuhakikisha wanaporudi hawadondoki tena kwa sababu zile zile. Lakini pia tumeona kwenye utekelezaji wa mwongozo huu bado hakuna bajeti ya kutosha, pamoja na kwamba serikali imeongeza fungu la bajeti takriban asilimia 4.7, lakini bado bajeti mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa sera hii haipo ya kutosha. Kwa hiyo tukawa tumependekeza pia utengaji wa bajeti yenye mrengo wa kijinsia kwa ajili ya kutekeleza sera hii ya wasichana kurudi shule. Na mwisho kabisa tukawa tumependekeza sera hii ukiangalia ili iweze kuwa na uendelevu ni vizuri ikawekwa pia kwenye sheria. Kwa kuangalia sheria ya elimu ya mwaka 1978 na kuona namna gani tunaweza tukahakikisha sera hii na mwongozo ambao unaendelea kutekelezwa basi unahuishwa na kuwekwa kwenye sheria ili iweze kuwa na uendelevu. Na mwisho kabisa tumependekeza kwa kuona pia kwamba wizara bado zinaweza zikafanya kazi vizuri zaidi kwa kushirikiana, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama ni swala la Wizara ya Elimu, ni TAMISEMI, lakini tunaamini ni swala pia la maendeleo ya jamii, ni swala la Wizara ya Fedha, ni swala yani ni swala mtambuka, ni swala la Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo tumependekeza pia wadau hasa wizara za kisekta ziboreshe mashirikiano kwenye uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa sera hii.
Elimu ni haki ya msingi. Watoto wetu wanapopata elimu bora wanakuwa na mawazo chanya. Mawazo chanya yanamfanya afikiri vyema, lakini pia yanamfanya ajitambue, anakuwa mahiri, ana uwezo wa kutafakari, wa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo yake na taifa. Basi sisi ni wadau wakubwa katika swala zima la elimu, tunashirikiana. Jambo hili liweze kufanikiwa lazima tushirikiane, tushirikiane na wadau wengine. Mdau wa kwanza kabisa ni Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo yeye ndio anatekeleza yale yote tuliyoyaandaa. Sasa watekelezaji ni akina nani? Ndio sisi sote hapa tupo, Msichana Initiative, Malala Foundation na wengine wengine wengi tu tuliopo hapa na wengine ambao hawajapata nafasi. Sisi wote ni wadau kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata fursa iliyo kamili, kwa kuwa tunaamini, wakina baba mtanisamehe, tunaamini mtoto wa kike akipata fursa sahihi ni rahisi kuleta maendeleo kwenye familia, lakini pia kwenye jamii na automatically kwenye nchi.
Ya kulingana na takwimu za Ofisi ya Rais TAMISEMI, idadi ya watoto waliodondoka mwaka 2022 walikuwa ni 81,200, lakini watoto wa mwaka 2022 kwa shule za sekondari walikuwa 61,000. Ni jumla ya watoto wote ambao walidondoka kutoka hawakwenda shule kwa mwaka huu. Kwa idadi hii ni kubwa na inachangiwa na changamoto nyingi tofauti tofauti. Kwa sisi kama wizara yenye dhamana watoto tunashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunapunguza mdondoko wa watoto. Na watoto wengi wanadondoka, wanaacha kwenda shule kwa sababu tu wazazi hawachukui wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule. Kwa sisi tunafikiria kwamba namna pekee ya kuanza ni kuanza na wazazi. Kwa nini mtoto haendi shule? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtoto asienda shule akiwa nje ya shule ni rahisi sana kufanya ukatili. Na ukatili mkubwa anaofanyiwa ni pamoja na ukatili wa ngono. Na ndio maana changamoto ya mimba za utotoni haziwezi kuisha kwa sababu mtoto hayuko shuleni. Shuleni ni mahali salama zaidi kuliko nje ya shule. Kwa hiyo tunatengeneza mikakati ya pamoja kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaenda shuleni. Serikali imetengeneza miundombinu ya mashule, wametengeneza mabweni, Wametengeneza madarasa, wametengeneza na miundombinu mingine ya elimu ili watoto hawa wabaki shuleni. Lakini watoto wanaamua tu kutokwenda shule, wanaamua kwenda kujiingiza kwenye, kwa mfano, kwenye ajira za utotoni, kitu ambacho hakikubaliki. Na mikoa ambayo inaongozwa ukiangalia ni mikoa ambayo ina fursa kwa mfano za madini na kadhalika. Mkoa wa Geita, ukiangalia mkoa wa Geita katika tano ambazo zimedondosha watoto, mtoto wa mkoa wa Geita, shule za msingi na sekondari, mkoa wa Geita uko kwenye tano bora ambazo zina watoto wanadondoka zaidi. Lakini ukijiuliza vitu gani vinavyochochea, wengine wanaenda kuajiriwa kwenye madini, lakini wengine wanaingia kwenye masuala ya uvuvi. Sasa ajira zote hizo kisheria haziruhusiwi. Ukienda kwenye sheria ya kazi na mahusiano kazini, hairuhusiwi mtoto kuajiriwa kwenye migodi wala majini. Bado tunavunja sheria ya mtoto. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wazazi na jamii kwa ujumla kukemea watoto kwenda kupata ajira kwenye maeneo hayo, kwa sababu hairuhusiwi kisheria.